Jamani, mi naona tupumzikeni, na kama tuko karibu sana na kijiji ni bora tungepumzika. Mi mwenzenu niko hoi.
Kuchoka nini? Tumepumzika muda gani? Tumeogelea maji pale mpaka tumekausha nguo. Sasa hivi tupumzike tena? Tujitahidi tutoke bwana. Hii sio sehemu salama kabisa.
Tulia. Acha tupumzike.
Kwa sababu ya mali. Nataka kutudhulumu kabla tujatoka msituni. Kwa hiyo unataka kuniua. Niue nategea. Niue. Mkavu wewe.
Kwa sababu ya rupia tunakumbwa na mabalaa mengi ndani ya msitu huu wa hatari. Kisa ni tamaa yetu ya
Sababu wanajua wazazi wake, mimi ndio rafiki yake mkubwa Matemanga. Matemanga amekufa kifo kibaya sana. Mbele ya macho yetu tumeshuhudia Matemanga akiwa anakufa kifo kibaya sana. Wadogo zangu, sio wakati wa kulaumiana. Tufikirie tutatoka vipi ndani ya msitu huu.
Najua mmenilaumu sana. Nishaambia tangia awali. Rupia sio katika mfuko wangu. Lakini hamkuamini. Imefikia mpaka kunisearch mimi. Kwa nini hatuaminiani? Nige silaha yangu.
Chukua hiyo. Sikiliza Chigao. Narudia tena, huu sio wakati wa kulaumiana. Muda wa kulaumiana ndugu zangu umeshapita. Yule mzee aliweza kubadilika akawa mbwa, amebadilika mara amekuwa jitu la ajabu ajabu, na kila tulipokwenda aliweza kutufuata. Atashindwa kuchukua rupia kwako? Inawezekana amechukua kwa katika mazingira anayoyajua yeye. Tuache habari ya rupia, tuache habari ya kulaumiana. Tujue jinsi gani tutafika nyumbani wadogo zangu. Tutoke kwenye msitu wenye mabalaa, msitu wenye mikosi.
Basi. Najua ilikuwa tamaa tu ya kimaisha. Kilichobaki kuangalia tutatoka vipi katika msitu huu, adhabu kubwa sana. Naomba letu liwe moja.
Naona jua limezama. Tutafute sehemu nzuri ya kupumzika. Halafu tuwashe moto mkubwa ili tuzuie wanyama wasitusogelee.
Sawa, leo ni mawazo ya busara sana. Wazo la msingi sana hili. Tufanye hivi.